Now ndo hii process ya kupata documents za watoto. Kama uko na mimba, kama uko na ball na uko huku Saudi Arabia na unataka kukuwa na document ya mtoto wako, hii ndio process. Wakati wa kujifungua, tafadhali enda ujifungulie kwa hospitali. Ukifika pale kwa hospitali utahitajika kuwa na igama ya mama na ya baba na marriage certificate. Either igama ya baba ikuwe valid ama igama ya mama mmoja ikuwe valid, juu wanatumianga Absher kuweka jina ya mtoto. Then hospitali, ukienda kuzalia kwa hospitali, ukizaa ya kawaida wanalipishanga 3500 to 5000 kutegemea na hospitali. Ikiwa ni CS ni 8000 to 10,000 kutegemea na hospitali. Then after umejifungua, in 2 days utatumiwa notification kwa Absher. Yeah, ile Absher kama ni Absher ya baba ama Absher ya mama utatumiwa notification. Ukishatumia ile notification unarudi kwa hospitali. Then ukirudi kwa hospitali watakutuma sasa kwa Civil Affairs kuchukua birth certificate ya mtoto. Ukishachukua birth certificate ya mtoto, sasa unakuja kwa eCitizen. Unaingia online kwa eCitizen ama unaongea na mtu Kenya wa cyber, anakujazia form ya eCitizen ya passport ya mtoto. 32 pages siku hizi sijui ni 7,000, si ndio? Ukishajaza ile form unaenda kwa embassy na mtoto wako, unaenda kusubmit form ya eCitizen ya passport, unaenda kusubmit pale kwa embassy, wanachukua mtoto biometrics, wanampiga picha. Unaona? Wakishapiga mtoto picha na kila kitu, within one month utapata passport yako. So utakuwa na birth certificate na ukuwe na passport. So ukishapata hizi vitu zote unaenda kwa Jawazat. Ukienda kwa Jawazat sasa unaenda kuchukua igama ya mtoto. Ukifika pale kwa Jawazat unapeana birth certificate ya mtoto, unapeana marriage certificate na unapeana passport ya mtoto. Then wanakutolea igama. Igama ya mtoto inakuanga 400 per month. So utalipa ya one year 4800. Wanakupea hapo hivyo hiyo bank account number, unalipa alatul na wanakuprintia igama yako. So kutoka hapo every year utakuwa na renew igama. Kama igama iko under mama, igama ya mama iki expire, ya mtoto ina expire. Kama igama iko under baba, ya baba iki expire, ya mtoto ina expire. Ukilipa igama ya baba, unalipa ya mtoto 4800. So hivyo tu ndio kukua na document ya watoto. Alafu pia kuna ile kama travel document ile ya embassy, unaenda pale kwa embassy every, kuna venye huwa wanaitana, wanachukua na DNA, wana confirm mama mtoto, wewe ndio mama mtoto, then mnapewa travel documents. Asanteni sana, tukutane 8/8.